Ninawasalimu sana, naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka, ninampenda Kristo na kuokoka kwangu tikwiyugithia. Nimeokoka, ninampenda Kristo kwa sababu ya kunipenda bure, kunipigania na kunisimamisha. Karibu tunapoendelea katika neno. Mithali ni 2, I think tuliachia mstari, if I am not wrong, kana kwamba tuliachia mstari wa 7, kana kwamba kuna mtu anaweza kunikumbusha. Nafikiri hivyo ndivyo ilivyo. Naona kama kwamba tuliachia mstari wa 7. Is it true? Is it true or false? I think mstari wa 7 ama wa 6. Ni nani anaweza kunikumbusha? Those people who we are following on Thursday. Tuliachia mstari wa 6 ama wa 7. Siwezi kumbuka vizuri. Lakini nafikiri ni vizuri tuweze kuanzia mstari wa 6 na ndiposa tuweze kushika, na najua tutabarikiwa. Tulisoma kuhusu kumtii Mungu na tukasoma maneno haya Solomon aliyokuwa anamnenea mwanawe, akamwambia, mwanangu, unaposhika maneno na maagizo yangu na kuyaweka katika undani wa moyo wako, basi utapata kibali na utapata mwanya na fursa, jina la Bwana litukuzwe, ya kuweza ni kuwa na wakati mwema na Mungu, na ataweza kufanya njia na kujidhihirisha kila wakati na kila mara katika mambo yote yale ambayo utakuwa ukiyafanya na kuyatenda. Na katika mstari wa 6 maandiko inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Maandiko inasema huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Shika vizuri, huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Na hapo ndipo nikakuuliza, kuna tofauti ya kuokoka, kuna tofauti ya kukombolewa. Yeyote yule ambaye amekombolewa, yule ndiye ambaye anazishika sheria za Mungu na kuziweka katika undani wa moyo na kupata kuzifuata na kuzitafakari kila asubuhi, kila wakati, kila mchana, kila dakika na kila nukta. Halo? Watu wengi ndio tumeokoka, lakini hatufuati sheria na kanuni ya kutii neno la Bwana na kutii sheria zake, mbali mahali maandiko imesema ya kwamba huwaweka wanyofu akiba ya hekima kamili. Kama unataka Mungu akuwekee akiba kamili katika maisha yako, dimiri mweni, ni lazima ukuwe Mkristo ambaye ni mnyoofu wa moyo, na katika kutembea kwako, katika kunena kwako, katika mawazo yako, utafakari usiku na mchana habari ya Bwana. Daudi akasema, nami nikutafakari, nitatafakari habari zake usiku na mchana. Hivyo ndivyo ilivyo mpendwa. Ni vizuri hata unapofanya kazi utafakari sheria za Bwana usiku na mchana. Na ni vizuri kanisa la Bwana, ndiposa Mungu akakufanya mnyoofu na uwekewe akiba iliyo kamili. Ni vizuri kinywa chako, maneno yote kinayoongea, uongee maneno kama Mkristo ambaye ameokoka na kuokolewa na kukombolewa. Are you getting? Sio kuokoka, lakini tabia zako ni za kipaga, ni kweli. Mienendo yako ni ya kipaga, ni kweli. Akili yako iko mbali sana na sheria ya Mungu. Na hayo ndiyo makanisa tuko naye. Na mimi hakuna siku nitaachilia uchafu katika madhabahu. Hakuna.
Hakuna. Na nilikwambia mizuri, mimi sijisemesi. Mimi huwa nasema kile kiko katika undani wa moyo wangu na roho yangu. Mimi hata ukinipa pesa za kujenga kanisa na ni za wizi na ni za ukora na unasema umeokoka, mimi nakurudishia. Kwa sababu siku tunaishi watu wamejua sana, wakijua mahali kunajengwa kanisa wanakimbia sana. Wachungaji mjihadhari, pastors, you have to take care. Watu wanakimbia sana pale mbele, wanasema mimi nataka nijenge madhabahu. Pastor, ukimaliza kujenga huku juu, Pastor M Joy, Pastor Joy M, unasikia vile mimi nasema? Wakati unamaliza kujenga kanisa, unakutwa na watu wawili kama watatu, wanakuambia mimi nataka nijenge pale madhabahu, na wanakupatia pesa hata milioni 1 ujenge madhabahu, lakini zile pesa umepewa ni chafu. Wale watu ni watu wanasema wameokoka, lakini ni wachafu. Dhambi, mimba, ni watoaji wa mimba kweli kweli. Wakati unashika pesa kama zile unajenga nazo madhabahu, ile kitu umefanya, umeteka nyara madhabahu ya Mungu. Hakuna presence ya Mungu itawahi shuka. Kwa nini madhabahu za kitambo hazikuwa maridadi na uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka? Maana hazikutekwa nyara. Zilikuwa tu na kakitu kamoja tu, kakitu kamesimama kama hii, kamuti, kabao kamesimama, alafu hapa juu kamewekwa hivi. Mnakumbuka? Kamewekwa hivi. Hapa ndio tunaekelea Biblia. Madhabahu haina mambo mingi, hata haijakorogwa. Walifanya tu mawe ikamwagwa mshanga, ikatandikwa ile carpet ya kitabu. Ile carpet tulikuwa tunanunua ya plastic. Na hiyo madhabahu mkienda hapo mnasikia there is a lot of power. Kuna nguvu kupindukia. Kuna nguvu za madhabahu. Ni kwa nini leo hii madhabahu zimerembeka mpaka zinatoka moshi? Zimerembeshwa mpaka zimewekwa ma TV. Zimerembeshwa mpaka zimewekwa aquarium zile za samaki na maua ya bei kali sana, lakini hakuna nguvu zinatoka katika madhabahu. You know the reason? Kwa sababu zile pesa zimejenga hapo ni pesa za watu wa korofi, ni pesa za watu wa pagani. Wameteka madhabahu ya Mungu nyara. Wewe unaingia kichwa kinauma kanisani, unatoka kinauma. Halo? Pesa za watu walinyang'anya mashamba, pesa sijui ni za wauaji, ndio zinajenga. Wale wachungaji mko hapa mnisikilize sana. Kazi ya Mungu ni yeye hujifanyia. Na Mungu ana watakatifu wake ambao amewabariki, wako na fedha, wako na dhahabu, they are blessed. Hata kama wamebarikiwa na 10,000 kwa bank, akitoa 1,000 ichanganywe na ya mwingine, hizo vitu zinapomjengea Mungu hekalu linakuwa ni hekalu kamilifu. Halo? So nataka ushike sana. Maandiko yakasema hivi, twende mstari wa 7b. Yeye ni ngao kwao waendao na ukamilifu. The word of God is simple. Yeye ni ngao, atakuwa ngao ya kukulinda na maumivu na magonjwa na moto na hasara na mapepo za kila aina. Maana anaposema yeye ni ngao, amesimama katika mlango wa utakatifu wako akuzuie na mabaya ya kila aina ambayo mwovu shetani anayapanga, rika yanda maosheke, ambaye mwovu shetani anayaandaa yakaweza kushuka katika maisha yako na kukuepusha na njia za ukweli na njia za utakatifu. Yeye anakuwa ni ngao. Kwa hivyo siku ya leo, kanisa la Bwana, unapochagua kuishi katika ukamilifu, mienendo yako iwe ni mienendo ya ukamilifu, hatua zako zikuwe ni hatua za ukamilifu. Wapendwa, atakuwa ngao na atakupigania katika kila majaribu ya kila aina. Kwa nini wewe usichague kuwa mkamilifu?
Kwa nini usichague kuwa mkamilifu? Sio tuwe wakamilifu. Ni mara ngapi niwafundisha? Skojoro, how many times have I taught you? Ni mara ngapi nimewafundisha? Maandiko imesema waendao katika njia za maandiko imesema yeye ni ngao kwa wao waendao na ukamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Ni mara ngapi nimekufundisha ya kwamba kuhusu katika ukamilifu wako Mungu huachilia neema, huachilia kibali, huachilia utukufu, huachilia ushindi. Ngai nĩarekagĩrĩria ũgitĩri wake kũrĩ arĩa mathiaga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Ni nini huwa inakuzuilia kutembea na utakatifu? If I may just ask a simple question. Kojoro, ni nini huwa inakuzuilia kutembea na ukamilifu? What? Nini hiyo? Si leo hii uende mbele za Bwana mwambie Baba nisaidie kutembea na ukamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Leo watu hawasemi amen. Leo watu wamegoma kusema amen. Wanasema sitaki hiyo injili, hiyo sitaki mimi. Mstari wa 8, apate kuyalinda mapito ya hukumu. Mahali popote ambapo kumetolewa hukumu, unapotembea na ukamilifu wa Mungu atakutolea kila hukumu ambazo unawekewa na mitego yote uliyowekewa atakuondolea. Hakuna kitu mimi huniuma, hakuna kitu huniuma kama kuona mtu anasema nimeokoka, lakini mienendo yake yote amekataa kuenenda katika utakatifu, amekataa kuenenda katika njia za Bwana. Kwa nini wapendwa? Niki gitumi? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Sijui kama unafikirianga hivyo siku moja, unajua nitakuwa siku moja nimesimama mbele ya kesi. One day, Lucy Wamboi, nitakuwa nimesimama mbele cha kiti cha hukumu. Je, mienendo yangu ninaotembea naye, je, itanikubalisha? Risto, unasikia vile mimi nasema? Biblia inasema hivi. The Bible is saying, apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Kama kuna kitu Mungu anapenda ni watu wanaotembea na ukamilifu. Kama kuna kitu Mungu anapenda, our God is so faithful. Na kana kwamba kuna kitu anapenda ni watu wanaotembea na utakatifu, na ni watu wanaotembea katika njia za ukweli na haki mbele zake. Neema ya Mungu ni nyingi sana. Ni nyingi kuliko mchana, ni nyingi kuliko usiku. Kwa nini usisimame na kumwambia Bwana, ninaomba neema yako katika safari yangu ya wokovu? Mwambie Bwana, katika safari yangu mimi nitatembea na wewe. Katika utakatifu nitasimama. Katika ukweli nitasimama. Weka kando kwanza baraka. Weka kwanza kando injili ya kubarikiwa. Iweke kwanza kando. Na usije hapa ukatuhubiria utakatifu, ili hali upande wa pili utakatifu unaohubiri haufuati. Nikuje hapa kila siku ninapayuka payuka, hey, kanisa la Bwana mkuwe watakatifu, Joyce Kiganjo mkuwe watakatifu, Mungu atatupiga. Ili hali akitupiga ataanzia na mimi, kwa sababu mimi nahubiri maji ila nakunywa divai. Nakwambianga sana, na hiyo ni kitu mimi huwa najua. A lot of people, the gospel, the kind of gospel that I keep on preaching, a lot of people, they don't like it. Na kile kitu ambacho nilikwambia, kile kitu ambacho sio kitamu ndicho huwa kinasaidia mwili. Pia injili yenye kero kubwa Injili yenye maono, yenye maonyo, injili yenye kukemea ndiyo injili itakayokufikisha mbinguni. Baraka ni mzuri na tunazihitaji. We need blessings. But baraka ndiyo itatufikisha mbinguni. Baraka ndiyo fare ya mbinguni. Is it the transport of heaven? No. Righteousness is the key to heaven. Andungu, are you getting? Righteousness is the key to heaven. So, when I teach about righteousness, when I teach about repentance, you have to understand this is the only true way. Na hatuendi sana. Niliwaambia mtawajua kwa mazao yao. Nilikwambia ngoja tu kampeni ianze mzuri. Haijaanza. Ngoja maroli zianze kuzunguka huku zikisema sisi ni wafurani, sisi ni wafurani. Hapo ndipo utapata Wakristo wanaosema wanaenda mbinguni, utawashangaa. Kubarikiwa ni wale watakaoshikilia wokovu mpaka dakika ya mwisho. Wale ambao watakata kauli kama Danieli ya kwamba hawatakula nyama, hawatajichanganya na chakula cha kifalme, ili watachagua na wakule mboga, na ndiposa Mungu wao adhihirike na azidi kusimama. Mkristo unayenisikiliza, neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba atakuwa ngao yao. Amen. Na huhifadhi njia ya watakatifu wake. Katika njia yote unayotembea atahifadhi, kama we ni mtakatifu, kama we ni mkamilifu, kama umesimama katika ukweli na roho. Mungu anasema atahifadhi njia zako. Siku ya leo mwambie Bwana akaihifadhi njia yako, kwa sababu umechagua uigai kutembea na ukweli, kutembea na utakatifu, kutembea na njia za haki, kutembea na njia za ukweli. Umekata kauli iliyo kamilifu ya kwamba dunia hii jinsi ilivyo na mienendo iliyoko katika dunia na mambo yote yaliyo katika dunia hii ni mazuri na tunayaona na macho. Lakini kumbuka, dunia hii, kanisa la Bwana, dunia hii, Wakristo wenzangu, hata tuipende namna gani, hatutaishi milele. Ni vizuri uandae mapito yako, ni vizuri uandae njia iliyo yako, ni vizuri ujue mahali unapoenda, maana safari ya kesho hupangwa leo. Atukuzwe Bwana. Jina la Bwana likainuliwa. Praise the name of the Lord. Mimi nitatembea na wewe Bwana. Katika njia zangu nitatembea na wewe. Katika mienendo yangu nitatembea na wewe. Katika kuokoka kwangu nitatembea na wewe. Katika imani yangu nitatembea na wewe. Maandiko inasema ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Utakaposikiliza sheria zake, utakaposikiliza maagizo ya Bwana, ndipo utakavyofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Njia njema ni gani? Njia njema ni ile Wakristo wanaoipata kuifuata, na sio njia yenye matunda mazuri vile watu wanafikiria. Sana sana njia hii inaonekana ni njia iliyojawa na malimao. Lakini ukweli ni kwamba katika njia hii, tutakapotoboa safari hii ya njia hii, wapendwa, wengine wakilia, tutavalishwa taji na baraka tutazifata katika dunia hii. Maana watakatifu waliotutangulia, maandiko inasema aliwabariki na kuwapa kila kitu walichokihitaji, na waliishi katika njia za ukamilifu na kuenenda katika mienendo ya haki, na walitenda mambo hayo yote wakiwa na imani, wakiwa na nia moja. Walishinda vita wakiwa na nia moja. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh yes. Swazi Mary James. I hope I am talking to somebody today. I hope I am talking to somebody today. Ninatamani moyo wangu unanenea mtu. Ninatamani akili yangu inanenea mtu. Ninatamani mawazo yangu yananenea mtu. Kanisa la Kristo, wapendwa wenzangu, ndugu na dada, tuliookolewa na imani moja, tuliookolewa chini ya neema na utukufu, tuliookolewa chini ya kibali, nimekuja kuwaelezea tena. Ni vizuri uyafahamu njia na mapito, njia iliyo njema. Keti waje, njia iliyo njema, hakuna siku utapata vita, na vita itakapokuja hautaipigana. Yeye mwenye vita atakupigania. Yeye mwenye vita, yeye mwenye vita Adamu atakupigania, hata hautajua. Hautajua vita zako zitashindwa namna gani. Mambo yote yaliyo mbele yako, ukichagua njia iliyo njema, hautajua yakinyooka. Utapata tu asubuhi mambo yamenyooka. Keti waje, utapata asubuhi na jioni mambo yako yote yako sawa. Maandiko inasema busara itakulinda. Busara itakulinda. Hakuna kitu cha maana, hakuna kitu cha maana kama kulindwa na busara ya Mungu. Kadhi Samuel, Mamake John, hello, Wakamash, Mukamash, my sister, Joyce Wangui, Moegi Kwambuka, Zipora Gitau. Natumai ninanenea watu ambao wako chini ya uwepo. Natumai masikio ambayo yanasikiliza injili hii ni watu ambao watabadilisha nia zao, watabadilisha mawazo yao, watashika maarifa ya Mungu na kuyaweka ndani ya moyo wao, na ndipo busara ya Mungu na ikawalinda milele. Elizabeth Munene, Missy Pefa, are you getting? Swazi Mary James, My Charity, Mary Wamoi, Ramana, are you getting? Busara ya Mungu ikakulinda. Rea Githinji anasema hivi, busara itakulinda, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi ili kukuokoa na njia ya uovu. Mungu anajua vizuri, Rosemary Mbugua, kuna maovu ambayo hutuandama usiku na mchana katika njia na mapito yote yale ambayo sisi huyapita. Kuna mabaya hutulinda, lakini tunapochagua kusimama na utakatifu, tunapochagua kusimama na ukweli, tunapochagua kusimama na haki yake, tunaposimama kutengeneza mapito, tunapotii sauti yake, tunaposhika neno lake na kuliweka ndani ya mawazo, anasema ufahamu utakuhifadhi. Ni jambo mzuri namna gani? Ni jambo la baraka namna gani kuhifadhiwa. Orikayanda baboshike, kuhifadhiwa, kuhifadhiwa na ufahamu wa Mungu ni jambo la aina gani hili? Maandiko inasema ili kukuokoa na njia za uovu na watu wanenao yaliyopotoka. Sikiliza hapa, ili kukuokoa na njia ya uovu. Point number 1, ile njia yote utakayopita kumewekwa uovu mbele, atakuokoa na huo uovu, maana wewe umetii sheria yake, umechagua utakatifu, umechagua busara, umechagua hekima, umechagua kusikiliza. Amen. Atakuokoa na maandiko inasema na watu wanenao yaliyopotoka.
Wale watu midomo yao yananena tu machafu, yananena tu mambo yaliyopotoka, atakulinda kutokana na wao. Hey, this is getting great. Sio vizuri kukaa sana na watu wanaonena matope. Hata si vizuri kuangalia video za watu kila siku wananena mautope na mauchafu. Kumbuka wewe umeokoka na wewe ni mtoto wa imani. Praise the name of the Lord. Jiepushe na mambo mengine. Najua wakati umeokoka na akili zako unazizoeza kusikiliza mambo ya wewe ukiwa mama, for example, wewe ukiwa mama ukizoea kutembea na wamama ambao wamezoea kutoka nje ya ndoa, watakwambia unajua Ramana, usiku moja uende ujaribu utoke nje ya ndoa, inakuwaga ni mtamu sana hiyo, inakuwaga ni mzuri kweli kweli. Jaribu tu siku moja, wakati mzee yako ameenda. Mimi nilijaribu mara moja, ile utamu nilisikia sijawahi kusikia tena. Wacha nikwambie, ukizoea kusimama katika njia za watu kama wale, praise the name of the Lord, za watu kama wale, maisha yako yote utabadilika, akili yako itabadilika. Wakati utakapoanza ile dhambi, kumbuka umeingia katika njia ya hukumu, na wakati umeingia katika ile dhambi, kile kitendo umefanya, ile akili na mawazo yako yanapotoka katika njia za Mungu na kuingia katika njia za kimwili, ile dhambi unaizoea, na mara ya mwisho usipojichunga, hata utatoka kwenye ndoa yako na ndoa zako ibara, maana Mungu hatetei, Mungu hatetei mambo kama hayo. Unasikia vile mimi nasema? Ni vizuri ujichunge, ni marafiki wa aina gani unatembea naye. Ndiposa hapa maandiko ikasema very blessed, ikasema Mungu atakuokoa na wale marafiki wanenao upotovu. We kama ni mwanaume uko hapa, mnakutana, mnaenda mnakaa mahali chini, wanaume unasikia wakiongea, wanasema wacha nikwambie, haujawahi shikia kitu, enda uonje mluya. Unaenda unaonja mluya. Wacha nikwambie, Mubukusu ndiye sasa mambo yote. Unaenda kwa Mubukusu, hata Mubukusu si kitu. Sasa enda uonje waaria. Sasa wewe utakuwa malaya. Mpaka tuko na mahali tutasoma malaya hapa kwa hii chapter, kama tujamaliza, kama sikosei. Yes. Hata sitaki niangalie. Kuna mahali tutasoma malaya kwa hii chapter, if I am not wrong. Utasikia vile Biblia inasema. Usifikiri umalaya ulianza wapi? Ulianza hapo kwa sababu ya wewe kutembea na watu walio wapotovu. Na imagine wengine wetu hapa wa Kristo mumeokoka, na mimi nawakanya kila asubuhi na kila jioni, na kuna watu wako mpaka kwenye zile vitu vi group group. Nilisikia kuna group sijui unapata link, unafinya hiyo link, unajipata kwa WhatsApp. Kazi yake hakuna kitu ingine, ni picha za mambo ya ambayo hayana adabu, ni picha za wamama walio uchi na wazee walio uchi na wasichana walio uchi na vijana walio uchi, na namba zenu ziko hapo. Ile kitu iko kwa hiyo group ni business ya sex. Kama uko wewe, kama uko kwa hiyo group na uko hapa, wewe ni kazi ni ya shetani. Huwezi kuwa umeokoka, huwezi kuwa unatumia hiyo simu kusikiliza injili hapa, huwezi kuwa unatumia hiyo simu kusema niombee kwa kitu fulani, huwezi tumia hiyo simu kutoa tithe, huwezi tumia hiyo simu kutoa sadaka yako, alafu hiyo hiyo simu umejaza uko kwa group hizo za hiyo tabia. Hiyo group nilisikia inaitwa sijui ni Telecom, sijui ni Instagram, sijui ni kukuva na wapi. Eti unafinya link unajipata kwa hiyo group. Iko wapendwa ama hakuna? Iko ama hakuna? Simuniambie kama hiyo group iko hapo ama hakuna. Kama ni mimi nilidanganywa. Can somebody help me? Can help me? Can somebody help me understand this? Bwana asifiwe sana. Can somebody help me to understand this? Sophie Kamboi, si mtu aniambie kama iko ama haiko. Akamacho nasema never heard of it. Exactly, niliambiwa inaitwa Telegram. Iko. Niliambiwa inaitwa hiyo Telegram. Eti unaenda unatumiwa hiyo link. Ukitumia hiyo link unashika, unajipata kwa hiyo group. Nilikuwa nimesema inaitwa Telecom. Na mimi nimesema kama wewe uko hapa, and this is not Tafadhali, kama wewe uko hapa na uko ndani ya hiyo group na wewe unasema nimeokoka na uko chini yangu mimi Pastor Kiongo, you are under my anointing, go leave that group immediately. Go and leave it immediately. Hiyo sio tabia ya Mkristo, hiyo sio tabia ya mtu ameokoka, hiyo sio tabia ya mtu ako na akili timamu. Nimekataa hiyo katika jina la Yesu Kristo, katika kanisa la Pillars of Earth Worldwide Church. Mimi sitaki nihubirie watu wachafu. Don't want to tolerate sin. Sifikiri hii ni kanisa yetu ya online. Hii ni madhabahu inajulikana mpaka mbinguni. Hii ni madhabahu inajulikana mpaka mbinguni. We are not here because of any business. We are here because of the kingdom of God. We are not here to joke. This is the fourth year preaching the gospel under the anointing of heaven, preaching for you people. And you have seen God's greatness and wonders in your life. A lot of people have testified on that. I will not tolerate that. As a man of God, as your pastor, I will not tolerate that. Huwezi wewe kuwa kwa Telecom, huwezi kuwa kwa hiyo kitu imeitwa Telegram ya watu wako uchi, na hiyo simu ndio nakuja naye hapa kuchafua madhabahu. That's why hata tukifunga wiki mzima kwa familia zetu tunafunga, kuna kitu kinabadilika. Tukifunga watoto wetu hakuna kitu kinabadilika, wanaendelea kukua gay, wanaendelea kukua lesbian. Yet you are praying each and every moment. Yet you are fasting each and every time and day. You have to change. Yes, it is your phone, but you have to change. Hiyo ndiyo ilifanya tujuane, ndiyo imefanya ujue Mungu. Hiyo tabia ukome na uende uache. Na reke ngwire, Roho wa Mungu mimi hajawahi kuniachilia nikasema kitu bure. Ukisikia nikisema hiyo, there are some people tuko na wao hapa na wako huko. You getting this one? Isipokuwa tu ni vile siwezi join. I can join so that I can go there and monitor. Lakini sitaki nikuwe mchafu. Ndio simu inanyamaza, inakufa peke yake. Unachanganya madhabahu. Simu inanyamaza, inakufa peke yake. Na hiyo simu ndio unatumia kutumia watoto wako pesa nyumbani, na wasichana wako wamekomaa. They are over 18 years. The same same phone. Ba unaingia kwa Telecom hiyo ya kuweka watu bila nguo. Watu wako uchi. Wewe uko hapo. Alafu hiyo tu unatuma pesa na hiyo simu nyumbani. Wewe unaachilia madhabahu ya watoto wako. Unasikia nyumbani saa hii watoto wako wanavaa miniskirt. Unasikia mama yako anakuambia niliwanunulia suruali hawavai, wameanza kutembea uchi. Unasema pastor niombee, sio mahoji, sio maombi, ni wewe ulipanda hiyo madhabahu. Some things you do, they are dangerous and you don't know. And because your pastor cannot tell you that, let me tell you, because I am here to teach you the word of God, to teach you the truth, and truth will set you free. Nimesema hapo kwa sababu ya mahali tumesoma. Ikasema hivi ya kwamba na watu wanenao yaliyopotoka. Unasikiliza, tunaishi na watu wanaonena maneno iliyopotoka. Amen. Lazima uache hiyo mambo na uikome na uitie muhuri ya kwamba umeacha katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema, sikiliza hivi, watu waziachao njia za unyofu. Those are the people that I am talking about. Watu waziachao njia za unyofu. Sasa mimi nikuulize, wewe uliacha njia ya unyofu ukaenda njia ya Telecom, kichwa yako iko sawa? Kichwa yako iko sawa? Watu waziachao njia za unyofu ili kuzienda njia za giza.
Wanaziacha njia za unyofu. Funga hiyo mlango na nguvu. Wanaziacha njia za unyofu, Mrs. Bishop, na wanaenda katika njia za giza. Hao ndio wale watu wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini katika vibeti vyao haukosi mipira ya kondo, both ladies and men. Maana ni kila mahali anaendanga amebeba. Ni any time kanaweza guruma. It is any time. Yes, it is any time. Akorede. Ni wale watu nilikwambia mpaka kwa kanisa, kwa kibeti kikianguka, kunaanguka mipira hiyo. Hiyo mipira inaanguka. Akikutangulia na ni Mkristo, ameokoka. Akikutangulia tu kuingia kwa kanisa, akikutangulia kuingia kwa choo ya City Council, hiyo mipira yote imeandikwa free, kumeandikwa pale box free, jikinge. Anaokota zote mpaka wale wengine hawapati, kutoka katika njia za unyofu na wanakwenda katika njia za giza. My God and my Father. Rika yanda babosheki. Are you getting this one? Can I go further? Yeah, leo najua ni ile watu wanasema no, don't go further. Wanasema sasa hiyo ni pilipili nimekuwa kali sana. Pastor chachisha sasa. Stop it. Now man of God, stop it. I am not stopping. Namaliza saa 10. Namaliza saa 10. Watu waziachao njia za unyofu ili kuzienda njia za giza. Kwa nini wewe hautaki kusikia? Uache njia za giza na utembee katika njia za unyofu. Mrs. Bishop, Mrs. Bishop, and say hi to my bishop. Mwambie jana amenibariki sana. He had a great teaching. Maandiko inasema hiyo njia ya giza hiyo watu wengi wametoa. Watu wengi wametoka katika njia za kweli. Wametoka katika njia za ukweli, wameingia katika njia za giza. Rika yanda baboshe. Maandiko inasema wafurahiao kutenda mabaya. Sikiliza. Wafurahiao kutenda mabaya. Yes, we are Christians, but we are happy when we are doing sin. We are happy wakati tunatoka katika njia za ukamilifu, tumetoka katika njia za Bwana, tumetoka katika kutenda mambo yaliyo mema. Mary Njoki, don't make me laugh. Unasema hata kukesha uko ready, tulale hapa na tukeshe. Praise the name of the Lord. Are you getting the word of God? So we have to change this mentality, Christians. Lazima tutoke katika dhambi. Lazima tutoke katika njia za giza. Lazima tunje katika njia za mwanga. Wewe umeokoka, sio kulazimishwa, sio shindano ulidungwa ya kuokoka. Ni wewe ulienda na miguu yako ukasema yes, nimeokoka, nitafuata njia za ukweli. Mbona sasa ulitoka katika ukweli ukaanza kufuata njia za giza? Why? It is just a simple question that I am asking. Why? Hello? Praise the name of the Lord. Maandiko inasema, ngoja tusome ile maraya nimekwambia. Maandiko imesema hivi: wafurahiao kutenda mabaya, wapendezwao na upotevu wa waovu, waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao, ili kuokoka na malaya. Kwa nini mafundisho hii yalikuwa yameandikwa na mwenye hekima na akaweka jina la kahaba hapo akasema malaya? Maana maandiko inasema, naam, malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Si mnajua tabia zao, wenye kubembeleza, na ndiposa aweze kuwatoa watu katika njia za ukweli na katika njia za Mungu. Let me tell you something that you don't know. Wacha nikwambie kitu ambacho haujui, na nitakwambia leo. Afadhali wale maraya wanasimama kwa inange kuliko maraya waliookoka wanajificha na Biblia. Hawa ni hatari sana. Hawa ni hatari sana, ni sumu, ni wabaya kuliko nyoka, ni wabaya sana.
Na ndiyo maandiko inawazungumzia. Wanakuvuta kwa maneno yao, wanakuvuta kwa maneno yao. Kwa hivyo ni vizuri kairetu gashu, ni vizuri ukajiuliza, ni vizuri ukajifundisha na hili neno, ujiulize, je, katika wokovu wangu, katika mwanga wangu, katika nuru yangu, katika matendo yangu, katika ukamilifu wangu, je, ninafuata maagizo yaliyo kweli? Ninayafuata maagizo yaliyo ya kweli, ama bado ninatenda kulingana na akili na mawazo yangu? Okoka mpendo, simamia wokovu, tetea wokovu, tetea taji lako, tetea taji lako. Hello, can somebody say amen? Keti waje. Keti waje. Jane Kanubu, Zipora Gitau, Rusi Morei. Can somebody say amen? Nilikwambia tutasoma hapo. Maandiko inasema hivi, sikiliza ninapomalizia, nataka nimalizie mstari ule wa mwisho. Naam, malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake, amwachaye rafiki wa ujana wake. Sikiliza. Mtu amwachaye mke wake, rafiki wa ujana wake, sababu amepotoshwa na watu wenye hekima kulingana na akili zao. Wanamwambia enda ukaonjeonje, enda ukanusanuse. Sio mimi nimesema, si ndio? Awachaye rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake. Lile agano mliweka na Mungu ulipokuwa unaingia kwenye hayo maagano ulisahau. Yes, you have forgotten. Umeingiwa na ile spirit, ile roho baya, roho isiyomfurahisha Bwana, roho ambayo ni roho chafu, roho kengeule. Maandiko, Biblia kwa kuwete horo wothe, ni watu hawasomangi Biblia. Biblia imebeba kila kitu. Imebeba kila kitu. Wengi najua hawajawahi soma hapa, wanasomaga tu mstari ya kwanza. Mũrũ wakwa, mũrũ wakwa, menya ndũkanariganĩrwo nĩ irĩra cia Jehova. No hau matirĩ mathoma yothe. If you want, if you need to understand the sweetness of the word. If you need to understand the sweetness of the word of God, you have to read. You have to understand. Ni lazima usome Biblia vizuri, si kama gazeti. Kuna mtu anatumia wakati mwingi sana kusoma post za Facebook, lakini huo huo wakati hawezi kutumia kunakili neno la Bwana. Hawezi ukasoma Psalms chapter number 1 umalizie yote. Lakini Facebook unaweza kondoa macho yote for 14 hours. Are you getting? Maandiko imesema amwachaye rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake. Ndumariganĩrwo nginya nĩ kĩrĩko kĩa Ngai, kĩriganĩrwo nginya nĩ mĩhĩtwa, ukasahau mpaka na zile agano ulikuwa umefanya mbele za Mungu, ya kwamba Baba, nitaishi katika njia zako milele, nitasimama katika wokovu milele, nitatembea katika haki milele, sitatoka katika njia zako, sitatoka katika wema wako, sitatoka miguuni kwako, sitatoka, nitaishi kukupenda. Andũ aingĩ twariganĩirwo nĩkĩ? Kwa sababu ulitoka kwenye njia za Bwana. Mũndũ ũgũtiga mũtumia wĩna twana twake twĩrĩ, athiĩ akorwo wĩna ciana ithathatũ, kugucĩrĩrio nĩ roho, ile roho nimekufundisha pale. Ngai arotuteithia. Mungu atusaidie tuishi katika njia zake milele, tutembee katika utakatifu milele. Maandiko inasema, maana nyumba yake inaelekea mauti na mapito yake yanakwenda kwenye wafu. Unapotoka kwenye njia za Bwana, unaposahau na maagizo yake, umesikiliza kwenye unaelekea. Sitatafsiri sana, maana katika hao wamwendeao hurudi hata mmoja, wala hawazifikirii njia za uzima. 20, ili upate kwenda katika njia za watu wema na kuyashika mapito ya wenye haki, maana wanyofu watakaa katika nchi Na wakamilifu watadumu ndani yake. Miaka mingi muno, miaka mingi utaishi kwenye nchi kama ukichagua kuishi katika njia za utakatifu, katika njia za ukamilifu, ukienenda na mapito yaliyo mema. Thĩ ĩno ũgũtũũra ũmĩiganie. Be righteous before the eyes of the Lord. Tembea katika utakatifu tu, tembea katika ukweli tu, tembea katika njia zinazompendeza Bwana. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema mstari na wakamilifu watadumu ndani yake. 22 nasema, bali waovu watatengwa na nchi, na wao wafanyao hila watang'olewa. Je, uko wapi? Uko kwa kutengwa na kung'olewa, ama uko kwa wale watakaoishi hai katika nchi hii na kudumishwa na kupata yaliyo mema, ukisubiri tarumbeta ukavishwe taji ya mambo mema uliyoyafanya na kuyatenda? Hello, it is upon you, it is upon me. Chagua njia iliyo sawa. Na kushukuru sana Mungu wa agano kwa sababu ya wema na baraka zako. Utukuzwe na uinuliwe, uheshimiwe milele na hata milele. Na kushukuru wewe wa kuinuliwa, wewe Mungu uliye wa kutukuzwa. Hili ni neno lako ambalo tumelisoma, hili ni neno lako ambalo tumeligawana. Baba, tusaidie kuishi na kutenda kama neno lako. Baba, ewe uishie milele, ewe uliye na nguvu, ewe uliye na uwezo, ewe uliye na kibali, ewe uliye wa utakatifu, ninakuabudu na ninakuomba ya kwamba utusaidie sisi kama Wakristo kuishi na kutenda jinsi upendavyo. Teithia ngoro citũ gwĩka ũrĩa wendete, gũikara ũrĩa wendete, tũkũiguage, tũgwathĩkagĩre, kiugo gĩaku gĩthece ngoro citũ ta cindano, na nĩgetha Jesu witũ ũtũrathimĩre mũhuro ũyũ wa riũa. Makĩria ma mothe ũgatũhe thũmbĩ, tũtikanamunywo twaga gũgwathĩkĩra ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩauga. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maigua kiugo gĩaku na nĩ moya ikinya rĩa kũgarũrũka. Jesu, nĩ ndamahoera ũmagarũre na ũmateithie. Arĩa megũka kũigua thutha ũyũ mataranĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩ ũnjũĩ ũtugi waku nĩ ũkũmaigana. In Jesus mighty name twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Sema amen. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nisaidie kubadilika na kuishi kama upendavyo, nitembee katika njia zako na nitende mausia yako. Sitaki niangamizwe na ning'olewe, bali nataka niishi hai, nifurahie nchi hii, unipande, unisimamishe, na mwishowe utanipa taji. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Asante sana. Naitwa Mchungaji Pastor Kiongo. Mimi ni mme wa mke mmoja na watoto watatu. Namshukuru Bwana kwa ile baraka ambayo amenipisha mie, na katika utakatifu wake najua wapendwa, pia nanyi mtaweza kuinuliwa. Wale mko YouTube, ninawapenda sana, mbarikiwe. May the good God bless you. Shalom.